Kwa jina naitwa Steven Jafet Karashani, ni mkazi wa Dodoma. Kuhusu swala la spika kujiuzuru ni swala lipo kisheria, japo yeye hajafuata taratibu za kisheria, kwa sababu tumeona kwenye mitandao katibu wa bunge akiujulisha umma kwamba amepokea nakala kutoka katibu mkuu. Sasa spika yuko chini ya bunge anapokuwa ameshachaguliwa. Spika kabla ya kuchaguliwa anatakiwa mchakato uanze na katibu mkuu atawajulisha vyama vya siasa kwamba tutakuwa na uchaguzi wa spika au nafasi ya spika iko wazi. Baada ya kupokea barua kutoka kwa spika au naibu spika kujiuzuru, atajulisha chama chake na kutangazia umma. Lakini kwanza tumeshangaa tunaona spika akionyesha amemwandikia katibu wake wa chama ambao sio kanuni inavyosema. Kwa hiyo sisi tunasema kikanuni amekosea, na ndio maana umesikia hata Mheshimiwa Mbatia anasema ataenda mahakamani kuzuia mchakato wa kumteua kumtafuta spika mpya kwa sababu utaratibu haujafuatwa. Na umeniuliza kwamba spika akijiuzuru utaratibu unakuwaje? Utaratibu, naibu spika ataendelea kushikilia kiti kile kama naibu spika. Mchakato wa kumchagua spika mpya unafanywa. Katibu mkuu wa bunge atawaandikia vyama vya siasa akieleza nafasi ya spika kuwa wazi. Kwa hiyo vyama vya siasa vitaanza mchakato ndani ya vyama vyao. Watafanya mchakato ndani ya vyama vyao kuangalia ni nani anafaa kuwa spika. Watachukua majina yatakavyokuwa wamechujana huko kwenye vyama, watapeleka kwa katibu wa bunge. Katibu wa bunge atawasilisha kwa wabunge kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa spika mpya. Na naibu spika anaweza akaamua kugombea, naye atagombea, ataomba kugombea kama atataka. Nasema anaweza kama atataka kwa sababu kanuni inamruhusu. Ataachana na unaibu katibu, unaibu spika, atahitaji kugombea uspika. Ina maana akihitaji kugombea uspika, basi kutakuwa na nafasi mbili za kugombea. Itakuwepo nafasi ya naibu spika na nafasi ya spika mwenyewe. Kwa hiyo sisi bado tunamsubiri katibu mkuu wa bunge hawezi kutueleza kwamba je, spika alikuwa anafanya kazi ndani ya bunge mle, alikuwa anafanya kazi za Chama cha Mapinduzi au alikuwa anasimamia muhimili wa bunge? Na tunahitaji tuone ametamka, awaambie umma amesemaje kwamba yeye amepokea na ameridhia, kwa sababu yeye anatakiwa ampe katibu mkuu wa chama husika nakala ya barua aliyoandikiwa na spika. Sio katibu mkuu ampe nakala ya barua kutoka kwenye chama. Ndio maana tunasema katiba mpya ni lazima, ili kila mtu hajue ni nini anachosimamia. Yes. Kama mnakumbuka mwaka 2015 chama cha UDP akikuwa na mbunge, lakini kilikuwa na mgombea. Sawa? Akilikuwa na mgombea. Japo kanuni inasema ili uwe spika wa bunge lazima uwe mbunge wa jimbo. Sawa? Ndio maana tunasema katiba mpya ni lazima, kwa sababu vitu vinaenda ndivyo sivyo. Ili uwe spika lazima uwe mbunge wa jimbo wa kuchaguliwa kwa kanuni. Sheria, ukisoma katiba sura ya, kama sikosei, sura ya 20 ibara ya 84 imetamka, imeweka vipengele vyote jinsi ya kumpata spika na spika anapelekaje. Na katiba ya nchi ndio sheria mama ya nchi. Ili utunge sheria lazima uangalie katiba inasemaje. Na ndio maana unaona katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa na viraka vingi, viraka sijui ngapi, ingekuwa ni nguo haiwezi kuvaliwa tena. Ndio maana sasa hivi tunataka katiba mpya. Na hili litaleta mkanganyiko mpaka anakuja kupatikana spika kamili. Tujue spika amejiuzuru kwenye chama. Maana kama amejiuzuru kwenye chama amepoteza sifa za kuwa mbunge. Kwa hiyo chama kinamjulisha katibu wa bunge kwamba tunakujulisha kwamba Ndugai sio mbunge. Yeye angekiri kwamba amepokea nakala kutoka kwenye chama kwamba sio mbunge. Lakini hawezi kutuambia kwamba yeye katibu wa bunge amepokea nakala ya barua kutoka kwa katibu wa CCM. Hiyo sio kanuni na wala sio katiba yetu haisemi hivyo. Katiba yetu haisemi hivyo. Kwa ufupi, sijaona tangazo linalosema kwamba sasa tunaanza mchakato. Kwa sasa tunaanza. Lakini sisi tunataka taratibu ufuatwe, ikiwepo taratibu za kanuni za bunge na katiba ya nchi.